Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Tayib, ndugu zangu, tunaendelea na mazoezi ya somo la 14 kwenye kitabu chetu cha Durusu Lughati al-Arabiyyah li ghairi an-natiqina biha, juzuu ya kwanza, darasa ya 14 katika sehemu ya mazoezi. Anasema sahibu alkitab, mwenye kitabu anasema tamarinu, mazoezi. Na hii pia neno tamarinu tumeshawahi kuzungumza kwamba haingiwi na tanwini, haingiwi na tanwini. Kwa hiyo baada ya kumaliza tarjama ya somo lenyewe tunaenda kwenye kipande kinachozungumzia mazoezi. Tamarinu, bila ya kusema tanawi, tamarinun, si sawa kusema tamarinun, na ndio maana akakuwekea dhamma moja tu hapo bila ya tanwini. Sababu utakuja kujua kwenye darasa ya 22 23 insha Allahul Karimul Mannan. Anasema ajiba anil as'ilati al-atiya, zoezi la at-tamrinul awwal, zoezi la kwanza. At-tamrinul awwal, zoezi la kwanza. Ajiba anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Swali namba 1, man antum, man antum, aina baitukum, man rabbukum. Maswali matatu hayo muhimu. Man antum, ni kina nani nyinyi? Akisema kina nani nyinyi, basi tajeni wasifu wenu ule mliokuwa nao, msitaje majina yenu. Kwa mfano, nahnu tullabun, sisi ni wanafunzi. Nahnu muhandisun, sisi ni wakandarasi, ni mainjinia. Nahnu tullabun au nahnu muhandisun au nahnu ummalu, sisi ni wafanyakazi. Nahnu muwadhafun. Sio kutaja majina. Man antum, ni kina nani nyinyi? Aina baitukum, ipo wapi nyumba yenu? Baituna fi, tutataja fi hapo, baituna ipo, alafu nataja kule iliko. Baituna fi Dar es Salaam, baituna fi na kuendelea. Man rabbukum, nani mola wenu? Man rabbukum, man rabbukum, ni nani mola wenu mlezi? Tutasema Allahu rabbuna, Allah ni mola wetu. Utasema hivyo au utasema rabbuna Allahu, mola wetu ni Allah. Vyote sawa. Sema Allahu rabbuna au rabbuna Allahu. Kadhalika ma lughatukum, swali la 4, ma lughatukum, ipi lugha yenu? Utasema lughatuna alarabiyatu. Aina madrasatukum, ipo wapi nyumba yenu, nini shule yenu? Aina madrasatukum, ipo wapi shule yenu? Tajibu madrasatuna fi au madrasatuna amama baiti almudarris, ipo mbele ya nyumba ya mwalimu. A antum muslimun, je nyinyi ni Waislamu? Tasema naam nahnu muslimun. Naam nahnu muslimun. Antum nyinyi, nahnu sisi. Afi baitikum hadiqa, je katika nyumba yenu kuna bustani? Naam fi baitina hadiqatun. Naam fi baitina hadiqatun. Sio naam fi baitikum hadiqa ukairudisha ile dhamiri ya nyinyi. Umeulizwa au mumeulizwa, afi baitikum hadiqatun, je ndani ya nyumba yenu kuna bustani? Ukijibu usiseme naam fi baitikum hadiqa, ndio katika nyumba yenu kuna bustani, utakuwa umekosea. Weka badala ya kum, weka na, fi baitina hadiqa, na usianze na hamza tena wakati wa kujibu, kwa sababu ya hamza ni ya kuulizia. Aindakum sayara, je mnayo gari? Naam indana sayara, na sio aindana sayara. Naam aindana sayara, si sawa. Au naam indakum sayara, si sawa. Jibu maswali vizuri. Aindakum sayara, kwa hiyo utatoa hamza tu istifhami utaitoa, na ile kum utaiondosha kwenye majibu, utasema indana sayara. Naam naam indana sayara, ndio tunayo gari. Aina mudarrisukum, yupo mwalimu wenu? Mudarrisuna fi almadrasa, mudarrisuna fi alfasli, mudarrisuna fi albayt, fi baitihi, nyumbani kwake. A antum mudarrisun, je nyinyi ni walimu? Naam nahnu mudarrisun. Nahnu mudarrisun, ndio sisi ni walimu. Haya ni maswali 10 muhimu ambayo mtu akijizoesha kuulizana na mwenziwe au na wenziwe, mdomo akaupepesa vizuri, atakuwa na uwezo wa kukipata Kiarabu na uwezo wa kukizungumza. Iqra waktub, soma na andika. Nahnu muslimun, nahnu muslimun, nivyotakiwa usome Usipumzike sehemu yoyote ila sehemu ambayo umetakiwa upumzike, ima kwenye fasil, kwenye kituo kidogo, kwenye koma, kwenye kipambanuzi au kwenye full stop, kwenye nukta. Kwenye nukta ndio utasimama. Mfano, nahnu muslimun, Allahu rabbuna walislamu dinuna wan nabiyyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rasuluna wal Qur'anul karimu kitabuna wal ka'batu qiblatuna wal arabiyyatu lughatuna. Unaweza ukachukua mazoezi hapo kwa kufululiza maneno yote hayo ukasema Allahu rabbuna walislamu dinuna wan nabiyyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rasuluna wal Qur'anul karimu kitabuna wal ka'batu qiblatuna wal arabiyyatu lughatuna, bila kupumzika, kwamba Allah ni Mola wetu mlezi, Uislamu ni dini yetu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wetu, na Qur'ani tukufu ni kitabu chetu, na Kaaba ni qibla chetu, na Kiarabu ni lugha yetu. Aina mudarrisukum ya ikhwan, yupo wapi mwalimu wenu enyi ndugu? Kharaja alana min alfasli wa dhahaba ila almudiri. Hayo natakiwa uyasome, usidharau, soma japokuwa kwa mara 10, ukariri tu unasoma kwa shakli zilizokuwa nzuri. Fi ayi shari'in baitukum, nyumba yenu ipo katika mtaa gani? Fi ayi shari' ni katika mtaa gani? Fi ayi shari'in ni katika mtaa gani? Baitukum, ipo nyumba yenu, kwa maana nyumba yenu ipo katika mtaa gani? Baituna fi shari'i alladhi amama almahkama, nyumba yetu ipo katika mtaa ambao upo mbele ya mahakama. Almahkamati, mahakama. Abuna sadiq wa ammikum, baba yenu ni rafiki wa baba yenu, wa ammi yenu. Baba yetu mzazi ni rafiki wa baba yenu mdogo. A antum mudarrisun, je nyinyi ni walimu? La, hapana. Nahnu atibbau, sisi ni madaktari. A antum mudarrisun, je nyinyi ni walimu? La, hapana. Nahnu atibba, sisi ni madaktari. Mengi katika maneno tumeshachukua huko nyuma. A antum abnaul mudir? La, nahnu hafadatuhu. Je, nyinyi ni watoto wa mudiri wa kiume? Hapana, sisi ni wajukuu zake. Nahnu hafadatuhu, hafada wajukuu, hafidun mjukuu, sisi ni wajukuu zake, wajukuu zake. Madrasatuna kabiratun wa madrasatukum saghiratun, shule yetu ni kubwa na shule yenu ni ndogo. Lana hadiqatun jamilatun fi tilka alqarya, tuna sisi bustani nzuri katika hicho kijiji au katika kile kijiji. Tuna sisi lana hadiqatun jamilatun, tunayo bustani nzuri, fi tilka alqaryati, katika kile kijiji au katika kijiji kile. Akhuna talibun fi kulliyati tibbi, kaka yetu ni mwanafunzi katika kitivo cha tiba, katika kitivo cha utabibu. A antum atibba, je nyinyi ni matabibu, nyinyi ni madaktari? Ba'duna atibba'u, baadhi yetu ni madaktari. Wa ba'duna muhandisun, na baadhi yetu ni makandarasi. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah ni mola wetu na mola wenu. Aina dhahabtum ya ikhwan, wapi umekwenda enyi ndugu? Dhahabna ila suqi, mlikwenda wapi enyi ndugu? Dhahabna ila suqi, tulikwenda sokoni. Adhifi al-asma al-atiyata, at-tamrinu thalith, zoezi la tatu. Adhifi al-asma al-atiyata, unganisha majina yafuatayo, ila dhamair, kwenye dhamiri, kama huwa muwaddahun fi al-mithal, kama ilivyokuwa yako imewekwa wazi katika mfano. Baitun, baitukum, baituna. Neno baitun utalifanya kuwa mudhaf, utasema baitukum, mudhafu ilayhi wake itakuwa ni dhamiri. Baitukum, baituna. Tayib. Ummun, utasema ummukum, ummuna. Ammun, ammukum, ammuna. Sadiqun, utasema sadiqukum, sadiquna. Madrasatun, madrasatukum, madrasatuna. Ukhtun, ukhtukum, ukhtuna. Lughatun, lughatukum, lughatuna. Dinun, dinukum, dinuna. Abun, abukum, abuna. Akhun, akhukum, akhuna. At-tamrinu rabi', zoezi la nne. Nasema iqra, la nyuma ilikuwa ni iqra waktub, hapa ni iqra, andika. Ayu yaumin hadha, matumizi ya ayu, Ayu yaumin hadha, ni siku gani hii? Hadha yaumu sabti, hii ni siku ya Jumamosi. Ayu shahrin hadha, ni mwezi gani huu? Hadha shahru Rajabi, huu ni mwezi wa Rajab. Rajab kwa Kiswahili wanasema mfunguo kumi. Mfunguo kumi ni Rajab, sawa sawa na mwezi wa ngapi? Mwezi wa saba. Rajab ni mwezi wa saba Kiislam, Shaaban mwezi wa nane, Ramadhani mwezi wa 9, Shawwal mwezi wa 10, Dhulqaada au Dhulqa'da mwezi wa 11 na Dhulhajja au Dhulhijja mwezi wa 12. Ayu kulliyatin hadhihi, ni kitivo gani hiki? Hadhihi kulliyatu tijara, hiki ni kitivo cha biashara. Fi ayi madrasatin anta, ni katika shule gani wewe? Upo katika shule gani wewe? Ana fil madrasati mutawassita, mimi nipo katika shule mutawassita. Mutawassita maana kabla hajafika thanawi kwa mutawassita, kabla ya sekondari kunakuwa na shule hapo inaitwa mutawassita. Min ayi baladin anta ya ukhtu, min ayi baladin anti ya ukhtu, unatoka mji gani wewe ewe dada? Ana min al-Yunan, mimi natoka Ugiriki au mimi natoka Yunan. Tayib. Zoezi namba 5 au atamrinu khamis, zoezi la 5. Iqra waktub, soma na andika. William, na majina hapa ambayo hayaingiwi na tanwini, majina yote hapa ni ya Kiajemi yasiyoingiwa na tanwini, kwa jizoeshe kuyasoma bila ya tanwini. William, Eduardo, Londonu, Parisu, Pakistanu, Istanbulu, Ibrahimu, Ismailu, Ishaqu, Yaqubu, Ayubu, Suleimanu, Dawudu, Yunusu, Idrisu, Jibrailu, Mikailu, Firaunu. William, narudia na kukariri. William, Eduardo, Londonu, Parisu, Pakistanu, Istanbulu, Ibrahimu, Ismailu, Ishaqu, Yaqubu, Ayubu, Suleimanu, Dawudu, Yunusu, Idrisu, Jibrailu, Mikailu, Firaunu. Narudia tena. William, Eduardo, Londonu, Parisu, Pakistanu, Istanbulu, Ibrahimu, Ismailu, Ishaqu, Yaqubu, Ayubu, Suleimanu, Dawudu, Yunusu, Idrisu, Jibrailu au Jibril, Mikailu, Firaun. Maana yake inajulikana. William ni William, Edward ni Edward, London ni London, Paris ni Paris, Pakistan Pakistan, Istanbul Uturuki, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Ayub, Suleiman, Daudi, Yunus, Yunus, Idris, Idrisa, Ibrail, Jibrail, Jibril, Mikail, Mikail na Firaun, Firauni. Zoezi namba 6, kadhalika zoezi la mwisho. التمرين السادس اقرأ المثال، soma mfano, thumma hawil الجمل الآتية مثله، kisha geuza sentensi zifuatazo mfano wake. Geuza jumal, geuza sentensi zifuatazo mfano wake. Iqra المثال, soma mfano, thumma kisha hawil الجمل الآتية mithlahu, geuza sentensi zifuatazo mfano wake. Kwa mfano, anta dhahabta ila almadrasati, unapomsemesha mmoja utasema dhahabta, anta dhahabta ila almadrasati. Wengi utasema antum dhahabtum ila almadrasati. Anta kharajta min alfasli, utasema antum kharajtum min alfasli. Anta jalasta fi alfasli, antum jalastum fi alfasli. Aina dhahabta ya akhi, aina dhahabta ya akhi, aina dhahabtum ya ikhwani. Limadha kharajta min alfasli ya waladu, limadha kharajtum min alfasli ya auladu. Alkalimatu aljadida, maneno mapya, maneno yenye faida, maneno mageni. Alhafidu, maana ya neno alhafidu, ibnul ibni, naita ibnul ibni, lakini iliyokuwa sawa ni kusoma ibnul ibni. Ibnul ibni ni mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume, kwa maana ya mjukuu. Mwanao wa kiume akizaa mtoto wa kiume, yule mtoto wa kiume atakuwa ni mjukuu wako, anaitwa alhafidu kwa lugha ya Kiarabu, au ibnul binti, au mtoto wa kiume wa mtoto wa kike. Mtoto wako wa kike akizaa mtoto wa kiume, huyo anaitwa alhafid, au mtoto wako wa kiume akizaa mtoto wa kiume, huyo anaitwa alhafid. Na jamu yake hafadatun, kama alivyoashiria hapo jim, maana yake jamu hafadatun, wajukuu. Alkulliyatu jamu yake kulliyat, vitivo. Alkulliya kitivo, kulliyat vitivyo. Kulliyatu tibbi kitivo cha tiba, kulliyatu sharia kitivo cha sheria, kulliyatul handasa. Wanasema neno kulliya, neno kitivo. Neno kitivo ni lugha iliyotoka sehemu nyingine ikaingizwa, lugha ya kikabila. Wanasema kitivo asili yake ni lugha ya Kipare, ni Kipare kitivo ikaingizwa kwenye Kiswahili. Kama mnavyojua lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo imekopa maneno mengi kwenye lugha mbalimbali za Kiingereza, za Kijerumani, lugha za na nyinginezo, kaingizwa humo.
Kulliyatul handasa, kitivo cha ukandarasi au injinia. Kulliyatut tijara, kitivo cha biashara. Almahkamatu wanaita kwa Kiswahili mahakama. Alakhu, kaka au ndugu wa kiume, jamaa yake ikhwatun, ndugu hao wa ikhwan, ikhwatun makaka wa ikhwan, jamaa zake hapo ni mbili. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Tutakuja kueleza mara nyingine nini maana ya ahlan wa sahlan wa marhaba katika upande wa irabu yake na ilivyokaa. Kwa nini isiwe ahlun wa sahlun wa marhabun, ikawa ahlan wa sahlan wa marhaba, haikuwa ahlun wa sahlun wa marhabun? Hii tutaeleza katika darasa zijazo insha Allahul Karimul Mannan, lakini maana yake karibu tu sana. Tukueleza neno baada ya neno maana yake. Al-Yunanu, Yunani. Nasraniyun, al-Yunani maana yake Ugiriki au Yunani. Nasraniyun, Nasara au Mkristo, jamaa yake Nasara, kama vile Yahudiyun jamaa yake Yahud, Mayahudi. Albaladu jamaa yake biladun, biladun miji. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairan.